Imani yangu inanipa kwamba sina baya na wewe, na wewe pia huna baya na mimi. Na naamini kabisa una mazuri sana na mimi. Kwa hii ni fursa pekee ni kwangu, kwa sababu kama kuna wanaume wengi ukaja ukaniambia mimi kuna nini hapa, inawezekana ni mapenzi ya kweli. Nimekuelewa, nimekusikia, naomba unipe muda niende, muda mwingine tutaonana.
Yaani nakuomba huo muda unaenda kufikiria, usiniambie unitaki. Nitaumia sana sana, kwa sababu nimetoka kukupenda kabisa toka moyoni.
Asante, na mimi nashukuru pia. Uwe na siku njema. Habari ya saizi?
Salama, habari yako?
Salama mzima.
Mzima.
Pole.
Asante.
Samahani, naweza kukuuliza?
Uliza tu bila samani.
Samahani, mimi sio mwenyeji wa kijiji hichi, ni mgeni hapa. Sasa nimeshuka stendi, maelezo niliyogewa na mwenyeji wangu aliniambia nitakuta nyumba za udongo hizi nne, lakini tokea niliposhuka sijaikuta nyumba ya udongo hata moja. Kwa hiyo nikajikuta ramani yote imepotea kichwani kwangu, nimepotea.
We kakaangu bwana. Toka nimekuambia ile nyumba za udongo mwaka gani?
Ni muda mrefu, takriban ni mwaka hivi.
Kama inabadilika, watu sasa hivi wamejenga, kijiji chetu kimeendelea. Wengi sana wamejenga nyumba za matofali. Haya, nakusikiliza. Uko unaulizia kwa nani?
Ase, mimi nilikuwa nataka niende kwa mtu mmoja anaitwa Kavumba, ni kijana mmoja hivi mfupi, machachari machachari hivi.
Kavumba. Sasa usijali. Watu hawajapotea sana. Yaani upo karibu sasa kufika. Yaani kama bahati umekutana na mimi hapa. Yaani upo karibu kabisa na kufika. Sasa nisikilize. Umeona hii njia hiyo? Unashuka nayo chini mpaka kwenye ule mnazi pale.
Sawa.
Mbele ya mnazi kuna barabara inakata kulia.
Sawa.
Ukikata tu kulia kuna nyumba moja ya udongo ndogo ndogo kwa mtaa ule iko peke yake. Ndio hapo hapo kwa Kavumba tukoshafika.
Shukrani sana.
Haya, usijali, karibu.
Asante kwa kweli, ubarikiwe sana.
Asante.
Aya, asante. Nina bahati sana na wewe. Siku ya kwanza nafika kijijini hapa nikakutana na wewe na ukanielekeza hadi kwa mwenyeji wangu. Na leo tena nazunguka zunguka nakutana na wewe.
Haya bwana, karibu. Hapa ndo kijijini kwetu. Vipi, unapaonaje?
Ni pazuri sana kijijini kwenu na nafikiri mnaishi kiamani huku, wastaarabu sana nyinyi.
Ni kweli kabisa, kijijini kwetu ni kuna amani masaa yote, siku zote, upendo, tunashirikiana, ni hakuna mambo ya vurugu vurugu, si wizi. Yaani hata na imani ukirudi mjini wewe utakuwa umeishi tabia za kwetu.
Ni kabisa kabisa kabisa. Ni kweli, ni vijana wote waliopishana njiani. Hamna hata mmoja ni mwana na yani kionioni. Wote ni wastaarabu, ni watu ambao wanasalimiana, wanataka wajuliana na hali. Kwa kweli nimejisikia raha sana.
Karibu.
Asante. Na hata mazingira yenu mazuri sana huko.
Ya. Sasa mimi nilikuwa napita mara moja, kuna sehemu naenda, naomba nikuache.
Ni sawa, lakini naomba nikuombe kitu.
Kitu gani? Nakusikiliza, kitu gani?
Naomba niache na jina lako.
Mimi naitwa Suzi.
Utaki kunijua?
Haya sawa, naitwa nani?
Naitwa Kaulawa.
Nani?
Kaulawa. Lawa.
Kaulawa. Majina gumu.
Wewe. Nikikaangalia kapua kako basi nafurahi tu hapa.
Haya basi sawa. Sawa basi kaka Kaulawa, mimi naenda.
Uwe na siku njema.
Haya, na kwako pia.
Dada yangu umenisimamisha. Nimesimama na nakusikiliza uniambie kitu ambacho umenisimamishia, lakini mwisho wa siku nakuta umenyamaza, uzungumze chochote. Sasa sijui nakusaidiaje.
Kwanza kabisa samahani kwa usumbufu.
Bila hilo lina shida kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Tanzania ni nchi ya amani, ni watu wa upendo.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Naomba unipe japo muda mchache tu, nina mazungumzo na wewe ya muhimu sana.
Nakupa dakika zaidi ya 5, unaweza kuongea, haina shida, sina haraka.
Kwanza kabisa naomba nikuambie, nimetoka kuvutiwa na wewe. Yaani sio kwanza kukuona tu, moyo wangu ulipiga pa. Yaani sijui nikwambieje. Nakupenda mno.
Ni sawa. Naheshimu sana hisia za mtu. Na hadi ukisikia mwanamke anazungumza kitu ambacho alichokizungumza, anatoa maneno yaliyokuwa ndani ya uvungu wa moyo wake, basi ujue kweli anapenda. Uko sawa. Na nikupe hongera kuongelea hisia zako, ni kwa sababu mtu ambaye umeamua kuzungumza hisia zako. Lakini naomba unipe muda kidogo, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinanichanganya. Naomba nipe muda. Nipo mimi hapa kijijini, siondoki leo wala kesho. Tutazungumza dada yangu.
Yaani nakuomba huo muda unaenda kufikiria, usiniambie unitaki. Nitaumia sana sana, kwa sababu nimetoka kukupenda kabisa toka moyoni. Yaani hata ikiwezekana tuwe mke na mume, tuzae watoto, uitwe baba na mimi niitwe mama. Yaani nitafurahi sana sana.
Imani yangu inanipa kwamba sina baya na wewe, na wewe pia huna baya na mimi. Na naamini kabisa una mazuri sana na mimi. Kwa hii ni fursa pekee ni kwangu, kwa sababu kama kuna wanaume wengi ukaja ukaniambia mimi kuna nini hapa, inawezekana ni mapenzi ya kweli. Nimekuelewa, nimekusikia, naomba unipe muda niende. Muda mwingine tutaonana.
Yaani nakuomba huo muda unaenda kufikiria, usiniambie unitaki. Nitaumia sana sana, kwa sababu nimetoka kukupenda kabisa toka moyoni.
Asante, na mimi nashukuru pia. Uwe na siku njema.
Na wako pia.
Haya.
Ndugu wangu, huyu bibi mchawi vibaya mno. Kijiji kizima wanamjua. Yaani mpaka fikia mwili wangu wote umesisimka kama nimemwagiwa moto. Jamani. Wewe mbona kama hauko sawa? Eti mimi naongea peke yangu tu aisee. Hebu acha hiyo ngata hapo tuongee. Yes. Sogeza ndoo hapo. Inawezekana bibi kashapita na upepo wake, tushaanza kununiana. Vipi?
Ni yale yale tu dadangu.
Yapi?
Mapenzi.
Mapenzi?
Ndio dada.
Yaani wewe karne hii unawaza mapenzi kweli? Eh? Kipindi hichi ambacho tupo sisi wewe unawaza mapenzi kweli? Kichwa chako inafanya kazi?
Dada, mimi na akili zangu timamu. Yule kijana mimi nampenda sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini.
Hivi unajua mapenzi wewe? Hilo neno mapenzi tu wenyewe unalijua lina uzito gani? Eh? Eti sikiliza nikwambie mdogo wangu. Hii dunia tunayoishi ina mzunguko mkubwa vibaya mno. Ulipo wewe kuna mwingine hayupo. Si unanielewa? Akili yako hii toa kabisa neno mapenzi. Yaani usifikirie. Piga piga hivi moyo wako. Udunde dunde, uwaze vitu vingine lakini sio mapenzi. Fungua akili yako ufikirie mambo mengine lakini sio mapenzi. Wewe unajua mapenzi wewe? Unaujua upendo ulivyo wewe? Utajitesa bure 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 ufe tunakuona.
Dada tena mbona unanikandia? Bado nishauri vizuri. Yaani ndo unazidi kabisa kuvunja moyo wangu.
Nayajua maisha ya mapenzi jinsi yalivyo. Kwanza huyo mtu mwenyewe uliyempenda wewe katoka huko mjini, kaacha wanawake kibao wazuri, mamisi na mamodo, wanaita manini wale? Mamodeling sijui. Kawaacha huko mjini. Aje huko kijijini akupende wewe mdogo wangu. Kweli?
Na maisha yetu haya ya kuchuma korosho kuungua na moto kila siku, atakupendea wapi wewe? Sasa kwa taarifa yako, moyo unaweza wewe ukanipenda mimi, mimi nikampenda mtu mwingine.
Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea. Mimi na yeye mimi nishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.